Mtazamaji, mwaka mpya unapoanza, kuna baadhi ya Wakenya wanajiuliza kwamba bado gharama ya maisha ipo juu, lakini inaonekana kwamba kuna matumaini, kwani serikali sasa imeahidi kupunguza bei ya unga wa mahindi na mchele kufikia mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema uamuzi wa kuruhusu wafanyabiashara kuagiza mchele, mahindi na sukari bila kutozwa ushuru uliafikiwa baada ya kutathmini kuwa nchi hii itapata mavuno duni msimu huu, hali ambayo itasababisha kupanda kwa bei za vyakula.
Mnamo mwaka uliopita, serikali iliwaruhusu wasagaji wa mahindi kuagiza tani 900,000 za mahindi meupe na tani 600,000 za mchele zisizotozwa ushuru kwa lengo la kupunguza bei za vyakula. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema uagizaji huo wa vyakula visivyotozwa ushuru utawezesha kupungua pakubwa kwa bei za unga wa mahindi na mchele kufikia mwishoni wa mwezi Februari.
Agriculture being highly devolved, then I must work very closely with the governors. So the issues you are raising is one of the issues of some of the issues have withdrawn bills from Parliament for further consultation, and I am sure we'll be able to reach consensus, we'll be able to build teamwork and synergy.
Linturi ametetea uamuzi wa serikali wa kuruhusu uagizaji wa mahindi licha ya kuanza kwa msimu wa mavuno ya mahindi katika maeneo kunakokuzwa zao hilo kwa wingi hapa nchini, akisema inatabiriwa kuwa mahindi yatakayovunwa hayatatosheleza mahitaji na kwamba ipo haja ya kuagiza mahindi mapema ili kujaza nakisi hiyo. Hata hivyo, serikali ina matumaini kuwa uzalishaji wa kawaida wa kilimo hapa nchini utaafikiwa katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Haya yanajiri huku mchakato wa kutumia ardhi isiyotumika na serikali kwa uzalishaji wa kilimo ukitarajiwa kuanzia wiki ijayo. Nduta Mokami, Darubini.